Kwa jina naitwa Hassan Abubakari, napatikana mkoa wa Mwanza. Napatikana mkoa wa Mwanza Kirumba. Dhumuni langu na malengo yangu ni kilio cha muda mrefu ambacho nimekilia mpaka leo na umri nilionao huu, sijui mamangu anafananaje, sura yake, sijui yuko wapi. Toka nimepoteza mamangu tukiwa Dar es Salaam, babangu alikuwa anaishi Dar es Salaam, alioa mke wa kwanza akamzaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Salum, mwingine anaitwa Hadija, akawa mke wa pili, ndo mamangu mimi. Akamzaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Hasani, ndo mimi hapa. Na babangu kipindi akiwa Dar es Salaam, yeye alikuwa ni sana sana anapenda mpenzi wa ngumi ngumi hizi, kickboxer hizi. Kwenye miaka tuseme kama miaka kama 80 hivi, miaka 80 huko. Baada ya siku zimeenda, siku zimeenda, kwa kuwa mkoa wa Kagera alikuwa ametoka muda mrefu sana, muda mrefu bila kuelekea kijijini kwao. Sasa baada ya siku ndo akawa anaongea na mamangu mimi na voice kwamba wasafiri waende wakatembelee wazazi wake na babangu mimi, lakini mimi nahisi mamangu mimi hakukubali. Sasa pale babangu mimi nahisi alichokifanya pale, alitumia njia kuniba mimi kuelekea kijijini. Hapo ndo nilipokuja mimi kupotezana na mamangu mimi mzazi. Jina simjui, sijui tulikuwa tunaishi mtaa gani, na hapa mimi nilipo sijui labda huenda kuna wakubwa zangu huko au wadogo zangu, mimi sijui mpaka wa leo.
Ulikuwa na umri gani?
Umri niliokuwa nao pale, kwa kweli nilitoka Dar es Salaam nikiwa na miaka 6 kuelekea mkoa wa Kagera, nilikuwa na miaka 6.
Na mpaka sasa una umri?
Na mpaka sasa miaka ambayo nimefikia sasa hivi ni miaka 39. Toka tumepotezana takriban kama miaka 33 toka tumepotezana hadi mpaka sasa hivi sijui yuko hai mama yangu, sijui na yeye alishanitafuta, labda alishakwama. Inaniumiza, inanisononesha nikija kuangalia kama sasa hivi watoto wangu nilionao hamjui bibi yao, hawajui bibi zao wadogo ambao ni mama zangu wadogo hawajui. Mimi mwenyewe hapa mimi nilipo simjui bibi yangu kizaa mama, babu yangu kizaa mama, simjui. Wewe nafikia wakati wewe unanisononesha, inaniumiza, ila sina jinsi. Nikiwa naangalia wenzangu nakuta mtu ni mtu mzima na mama yake wanaongea, wanapanga, anamshauri. Nikija kuangalia mimi ndo mimi. Wanangu wenyewe wananiangalia mimi ndo mimi. Hawamjui bibi yao, hawamjui mama mdogo, hamna wanaowajua. Babu yao mwenyewe alishafariki na mwenyewe pia hawamjui. Ni masononeko, ni masononeko, ni masononeko. Kama mama yangu huenda alishawahi kutoa storia kwa kipindi ambacho nilipoteza naye mama yangu, mimi mwanae nipo ni mzima wa afya, kama ni wajukuu anao. Kama kuna watu baadhi ambao aliwaambia kwamba alipotezana na mwanae anaitwa Hasani Bakari, mimi ni mzima wa afya, mimi nipo bado kinga, bado niko hai, bali babangu ndo alishafariki. Sasa hivi mimi napatikana Mwanza, Kirumba, mtaa wa Kigoto. Namba zangu za simu ni 07 53 71 46 54, 07 53 71 46 54. Namba ya Tigo ni 07 11 50 10 84, ni 07 11 50 10 84. Wazazi, ningelipenda sana kuwashauri kitu kimoja au viwili au vitatu. Kuna vitu unakuta tunafanyia watoto wetu ambavyo havistahili. Huenda unamkosesha mtoto mamake, huenda unamkosesha mtoto babake. Kwa matatizo yenu nyinyi wazazi, mnakuta watoto wanawakosa wazazi wao wapenzi. Sasa nikirudi nyuma kama mimi hapa, angalia jinsi ninavyosononeka mpaka nimeshafikia umri huu. Huenda ningelitamani hata mamangu mimi nijua hata hatimaye hata nilimzika. Huwa nafikia wakati nasononeka, nalia, natoa machozi, naomba mamangu dua huko popote pale alipo. Ningependa wazazi tusiwafiche watoto wazazi wao popote pale walipo, hususa kama sisi wana nini, hususa kama wakina mama wana tabia kuwaficha watoto baba zao, na wababa mna tabia ya kuwaficha watoto mama zao, mnawakosesha mapenzi. Ni kama sasa hivi jinsi inavyoniumiza, nasononeka, naumia, si vizuri na ipendezi.